Bana, wakazi wa Los Angeles bado ni kizaazaa. Bana, wakazi wa Los Angeles mpaka kwa hivi sasa hali zao ni mbaya kulingana na upepo unaosambaa, na upepo huo unasababisha moto huo kuzidi kuwa mkali zaidi na kusambaa katika maeneo tofauti tofauti. Mpaka kwa hivi sasa zimechoma ekari 40,000 kulingana na tarehe kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 13 hii ya leo. Sasa moto huu umeweza kuua watu 24 mpaka kwa hivi sasa, ikiwa ni ishara mbaya sana. Kadri muda unavyozidi kwenda, kuna watu wengi zaidi wanazidi kupata madhara kupitia moto huu. Sasa kulingana na jambo hilo, watu wengi wameweza basi kuhamishwa na kupewa amri wengine wahame kuelekea sehemu nyingine. Mpaka kwa hivi sasa wakazi 105,000 wameamriwa kuondoka mara moja kutoka katika eneo wanaloishi, lakini pia wengine 87 wakitahadharishwa kuwa tayari kuondoka muda wowote kuanzia sasa. Bana, kaunti ya Los Angeles imetangaza hali ya dharura kiafya ikionya kuwa moshi na vumbi vinaweza kusababisha madhara ya muda mfupi na mrefu kiafya. Bana, itambulike kwamba zaidi ya majengo 12,300 yameweza kuteketea kulingana na jambo hili ambalo limetokea tangu tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 mpaka leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza. Majengo yameweza kuungua na sehemu nyingine za kibiashara zimeweza kuteketea kulingana na moto huo ulioanza ghafla katika eneo hilo la huko Los Angeles, Marekani. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri kwa muda huu. Bwana, tuzidi kuwaombea watu wa Los Angeles kwa hichi ambacho kimewakuta, kwani hata sisi wao ni binadamu wenzetu. Bye bye for now.